Serikali imetoa rai kwa makandarasi wa ndani kujiunga ili kuongeza nguvu katika kutekeleza miradi pamoja na kutumia wataalamu wenye sifa ili waweze kuaminiwa na serikali pamoja na mataifa mengine ili kuongeza pato la taifa kupitia utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Godfrey Kasekenya, katika ufunguzi wa mkutano wa wadau wa sekta ya ujenzi ulioandaliwa na Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB jijini Dar es Salaam.
Miradi ambayo inaendelea Tanzania ni mikubwa sana, mikubwa sana, ambayo kwa kweli katika miaka nyuma tulikuwa hatuna. Tunaona tunajenga mabarabara makubwa, tunajenga madaraja makubwa, tunafanya miradi mikubwa sana ya umeme. Kwetu sisi tulitegemea nyinyi mtumie sana kama ni nafasi ya kujifunza na kutengeneza makampuni ambayo yatakuwa na uwezo, kwa sababu tayari tuna wataalamu. Wakati fulani sisi tunaotembelea miradi, unaweza ukatembelea miradi 10, unaambiwa tu hata hawa washauri kwenye miradi mikubwa wanatoka Ethiopia, wanatoka Ghana, wanatoka sijui wapi. Si unaona kwa nini sisi hatuwezi kuwa na watu hawa? Sasa si kwamba hatuna utaalamu, nadhani tuendelee kujipanga ili kazi hizo tuweze kufanya, si hapa tu, na sisi sasa tuanze kutoa wataalamu wetu kwenda kufanya nje, ambao tayari itakuwa ni kama bidhaa, kwa sababu wewe ukienda kufanya kazi Ghana, South Africa, definitely kwamba hiyo ni bidhaa ambayo inatuletea fedha ya nje katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tayari tutakuwa tuna uwezo mkubwa sana. TRC sasa hivi chuo cha usafirishaji pia kimeanza kutrain watu ambao tunaamini kwa mtandao mkubwa huo wa reli, serikali ama shirika halitakuwa na uwezo wa kumaintain kama ilivyo barabara, yani serikali kama serikali. Kwa hiyo sasa hivi chuo cha usafirishaji kimeanza kutrain wanafunzi ambao tunajua in future watakuwa na uwezo sasa, makandarasi watakuwa wanaweza kuwa wanapewa viportion ya kumaintain reli, kwa sababu reli itakuwa ni kubwa na tumeona efficiency ya shughuli zikisimamiwa na private sector zinavyokuwa na ubora. Force account nadhani mmesikia, bahati nzuri mimi nimeipractice, lakini pia nimeisimamia. Kwa changamoto ulizozisema nazielewa, na ndio maana unaona taratibu kwa kweli serikali inaona kutumia private sector inaweza kuwa ni njia sahihi sana. Nishukuru leo nafungua mkutano huu, nimefungua kama ulivyosema Mwanza, Mbeya, Arusha, na leo niko hapa Dar es Salaam, ambapo naamini wakiongelea wakandarasi Tanzania, basi nadhani hii Dar es Salaam ndo hasa utakuwa unaongea na wakandarasi wa nchi nzima.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi Mhandisi Joseph Nyamhanga ameishukuru serikali kwa kuendelea kutoa fursa kwa makandarasi wa ndani na kuwataka makandarasi wazawa kufanya kazi kwa weledi.
Niwakumbushe pia makandarasi kwamba Bodi ya Usajili wa Makandarasi ilianzishwa ili kulinda maslahi ya wadau wakiwemo watumiaji wa huduma ya makandarasi, na hivyo bodi haitasita kuchukua hatua kali itakapothibitika kwamba mkandarasi fulani ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kimkataba. Na kwenye hili la makandarasi kutumia wataalamu katika biashara ya ukandarasi, lakini pia ni muhimu wakandarasi kuhakikisha kwamba wanakuwa na mpango wa kurithishana kazi au madaraka, kwa maana succession plan, ili kazi za makampuni yetu ya makandarasi ziweze kutekelezwa bila kutetereka. Inapotokea kwa mfano wamiliki wa kampuni hizo wamefikia umri mkubwa au wanaumwa au kwa sababu zingine zote. Tusiendeshe kampuni za makandarasi kama kampuni ya mtu mmoja. Lazima tuwe na mpango, tuwe na succession plan kuhakikisha kwamba kampuni zetu zinakuwa.
Akiwasilisha mapendekezo ya wadau wa ujenzi kupitia mkutano huo, msajili wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi Mhandisi Rhoben Nkori amesema ili kuinua sekta ya makandarasi nchini ipo haja ya sheria kuweka upendeleo kwa wazawa.
Serikali iweke kipengele kwenye sheria ya manunuzi ya umma kuzitaka mamlaka za manunuzi kuhakikisha kwamba miradi inayofanywa na makandarasi wa nje na kugharamiwa kwa fedha za ndani ifanywe kwa ubia na makandarasi wa ndani, na angalau asilimia 30 ya thamani ya mradi ifanywe na makandarasi wa ndani walio kwenye ubia huo.
Na tatu, taasisi nunuzi zitoe upendeleo maalum kwa wazawa, yani marginal preference, katika tathmini za zabuni ambazo makandarasi wa ndani wanashindana na makandarasi wageni kama inavyoelekezwa kwenye sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake. Namba nne, serikali iongeze kiwango cha malipo ya awali, yani advance payment, kutoka asilimia 15 ya sasa hadi asilimia 25 au zaidi kulingana na mahitaji halisi ya mradi husika. Na tano, serikali kupitia kwa mamlaka ya mapato yani TRA inaombwa ifanye yafuatayo: iweke utaratibu mzuri wa kuelimisha makandarasi kuhusu masuala ya kodi na kutoza kodi zenye uhalisia kulingana na biashara ya ukandarasi. Ikae na wadau wa sekta ya ujenzi na kukubaliana utaratibu mzuri wa kulipa kodi na hasa zile kodi ambazo ni malimbikizo.
Mkutano huo wa wadau wa sekta ya ujenzi uliofanyika jijini Dar es Salaam imewakutanisha makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi kutoka mikoa sita ya kanda mashariki ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, Morogoro na Dodoma, ambapo pia imeenda sambamba na maonyesho ya teknolojia, huduma na vifaa vya sekta ya ujenzi. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.